Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi huu ulipangwa kuzinduliwa na Mwenge tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021, lakini haukuzinduliwa kwa sababu kiongozi wa mbio za Mwenge alibaini kasoro kwenye kuta za tanki ambazo zilihitaji kufanyiwa marekebisho.
Hili tanki limegharimu milioni 547, lakini tukiliangalia tanki hili halina ubora. Mwenge wa Uhuru haujaridhishwa na ubora wa tanki hili. Sasa basi, kutokana na changamoto hizi ambazo tumezipata katika mradi huu, majumuisho yake ni kwamba hatuoni thamani ya fedha iliyotumika tukilinganisha na mradi wenyewe. Hivyo basi, Mwenge wa Uhuru, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru hautazindua mradi huu wa maji.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2021, Mheshimiwa Jumaa Aweso mbunge, waziri wa maji, alitembelea mradi huu na kutoa maagizo yafanyike marekebisho yaliyobainishwa na Mwenge kwa kupiga lipu kuta za tenki chini ya usimamizi wa ofisi yako.
Ndio nakuuliza vigezo vimekidhi tenki hili?
Kwa muonekano halijakidhi vigezo.
Mimi nakuuliza wewe, si ndo mtaalamu?
Ndio.
Vimekidhi? Kwa sababu yale uliokuwa nayazungumza kule na hapa nimekuja kuona halisia tofauti.
Kazi ya kupiga lipu tenki hili ilianza tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2021 na ilitarajiwa kukamilika tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2022, lakini kwa usimamizi wako mzuri ilikamilika tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2022 kabla ya muda uliopangwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima na taadhima tunakuomba ukague tanki hili na hatimaye utoe maelekezo yako.
Sasa tumeona kazi ambayo amefanya, zile nundu hazipo tena kwenye tenki, na right kama lingekuwa hivi toka mwanzo na maliza, basi shida isingekuwepo. Sasa pamoja na kazi hii, angalizo ambayo tunaitoa kwenye tenki waendelee kulitazama muda wote. Kwa leo tumeridhika na kazi, tumeridhika na muonekano wa tenki, na sisi tunasema mkandarasi, liwe somo kwako. Ukipewa kazi ya serikali mahala popote, lazima uifanye kikamilifu.
Kwa majina naitwa Elias Apolinari Chua, ni mwakilishi wa mkandarasi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunashukuru na tumefanya kazi vizuri. Hii kosa litajirudia tena.
Management na wahandisi wote kwenye mamlaka. Kwa hiyo angalizo la serikali kwenu, hautaweza kumwacha mtu salama iwapo atafanya kazi kivivu, kwa uzembe, bila kujali ubora wa mwisho. Kwenye hizi nyumba, hizi fedha ambazo zinarudishwa kupitia kwenye ile fedha ya retention, tutataka sasa hizi fedha zikatumike kuongeza mtandao wa maji.
Ya fedha zilizookolewa, kwa sababu fedha hizo bado hazijafika. Zitakapofika kutoka wizarani tutazikata na tutaongeza mtandao eneo la Mapinduzi, eneo la Milupwa ndani ya mwezi mmoja tu baada ya kuwa zimeletwa, hilo tutalitekeleza.